Yes, hello, mambo vipi? Mimi naitwa John Haule ndo majina yangu, lakini wengine wanifahamu sana kama Haulay, wengine Postivenga, yote ni majina yangu. Bwana, mimi natokea kwenye application ya simu ya Swahilies kama ambavyo unaona huku nyuma. Hii ni application ya simu ambayo inakuwezesha kununua bidhaa mbalimbali kwa kulipa kidogo kidogo kuanzia shilingi 1000 za Tanzania, yaani buku kama buku. Sasa leo niko hapa, cha kwanza nataka kuongea na wewe kuhusu, nataka nikufahamishe uweze kufahamu aina za wawekezaji, kwa sababu najua vijana wengi wa Kitanzania sasa hizi wana mawazo makubwa, wana ndoto za kufanya biashara kubwa, biashara ambazo zitakuja kuhitaji mitaji mikubwa sana mbeleni, lakini uelewa ni mdogo sana juu ya aina za wawekezaji. So kwa ufupi sana leo nitajaribu kuelezea aina za wawekezaji hasa katika sekta ya teknolojia. Kwa hiyo ni kama ifuatavyo. Kuna aina kuu mbili za wawekezaji. Kuna mwekezaji aina ya kwanza anafahamika kama angel investors na wawekezaji aina ya pili wanafahamika kama venture capitalist, kwa kifupi wanaitwa VC. So kuna angel investors na kuna venture capitalist. Angel investor ni mwekezaji binafsi ambaye anawekeza pesa zake. Narudia tena, sikiliza kwa makini. Angel investor ni mwekezaji binafsi ambaye anawekeza pesa zake binafsi ambazo amezitengeneza yeye mwenyewe. Mfano wa angel investor ni Mohamed Dewji. Una wazo la kutengeneza application ya kuwawezesha wakulima kupata mikopo. So unatafuta mwekezaji akupe milioni 100 umpe 20% za kampuni yako. So unatafuta mwekezaji ambaye ni mtu binafsi kama Mohamed Dewji ni tajiri mkubwa, unataka akupe hela zake yeye mwenyewe. Huyo ndio angel investor. Angel investor ni mwekezaji ambaye anatoa pesa yake yeye mwenyewe kuweza kuinvest katika biashara fulani. Aina ya pili ya mwekezaji wanafahamika kama venture capitalist. Venture capitalist ni wawekezaji ambao wanatumia pesa za watu wengine kuwekeza kwenye biashara. Kwenye angel investor nimekuambia ni mtu ambaye anatumia pesa zake mwenyewe. Mtu kama Mohamed Dewji ni hela zake yeye mwenyewe ndio anawekeza kwenye biashara yako. Lakini venture capitalist anakusanya hela za watu tofauti kisha anakuja kuwekeza kwenye biashara fulani, kisha faida zikirudi, kuna faida yeye anapata na kuna faida wanapata watu ambao walimpa zile hela aziwekeze. So mfano wa venture capitalist ni labda kampuni kama inafahamika kama Swahilies, iwe inaitwa Swahilies Venture Fund, inachukua hela za Mohamed Dewji, inachukua hela za labda mtu anafahamika kama Joseph Kusaga, inachukua hela za kampuni kama labda CRDB, inachukua hela kutoka PSPF, inazikusanya sehemu moja alafu inaziinvest sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya wawekezaji ambao wanafahamika kama venture capitalist. Kwa hiyo cha msingi cha kuzingatia ni kwamba angel investor ni mwekezaji ambaye anawekeza pesa yake yeye mwenyewe, ameitengeneza yeye mwenyewe, ni ya kwake yeye mwenyewe. Lakini venture capitalist ni mtu ambaye anawekeza pesa ambazo amechukua kwa watu wengine, ameaminiwa kwamba ana uwezo wa kuzimanage zile hela na kuinvest kwa watu wengine ili zikileta faida aweze kugawana na wale watu ambao wamempa zile fedha. So tofauti zao kubwa ndio hiyo ambayo nimeisema, lakini viashiria vingine vya haraka haraka au sababu za haraka haraka za kumtumia mwekezaji aina hii na nyingine ni kwamba ukimtumia angel investor ni hela yake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umekutana na Mohamed Dewji leo kuweza kumshawishi akawekeza kwenye kampuni yako kwa haraka sana ndani ya muda mfupi, kwa sababu hela anayotoa ni ya kwake yeye mwenyewe kama angel investor. Lakini ukikutana na venture capitalist ni watu ambao nimekwambia wanawekeza pesa za watu wengine. Kwa hiyo mtu kama anawekeza pesa ya mtu mwingine, it means umakini unakuwa mkubwa sana, kwa sababu ni pesa ambayo ni ya mtu mwingine. Lakini pia process inakuwa ni ndefu sana kwenye kufanya maamuzi, kwa sababu ni hela ya watu wengine, kwa inapitia hatua nyingi sana, tofauti na mtu binafsi kama angel investor ambaye anaweza ukamshawishi saa hizi akaenda tu baadaye akamuuliza hata mke wake kwamba nataka niwekeze, mke wake akamwambia naona idea ni nzuri, akawekeza. Lakini venture capitalist lazima wahakikishe sana, wafanye utafiti mbalimbali sana kuhakikisha kwamba wanawekeza. Na tofauti nyingine ni kwamba angel investors kwa sababu ni mtu binafsi, ni mtu mmoja, mara nyingi huwa wanawekeza pesa ambayo huwa haizidi dola milioni 1 ambayo ni kama bilioni 2 za Kitanzania, wakati venture capitalist wanawekeza hata trilioni 2 za Kitanzania kwenye kampuni moja. So kwa haraka haraka hizo ndizo aina za wawekezaji au tunawaita my investor. Investor ni mtu ambaye anawekeza pesa au rasilimali sehemu ili aweze kupata faida. So kwa ufupi sana, nina imani leo utakuwa umeweza kupata picha juu ya aina za wawekezaji kati ya angel investors na venture capitalist. Kama utakuwa una swali lolote utaliacha hapo chini, kisha kwa wakati ujao nitaweza kulijibu. Lakini pamoja na hayo, ningependa nikufahamishe ya kwamba kuanzia leo tarehe 20 mwezi wa 5 2021 mpaka tarehe 1 mwezi wa 6 2021, kupitia application ya simu ya Swahilies, katika kila bidhaa ambayo utakuwa unanunua utakuwa na uwezo wa kupatiwa umeme, tunaita tunasambaza luku kidogo kidogo. Utakuwa unaweza kupatiwa umeme wenye thamani ya 10% ya malipo yako ya kwanza ambayo unalipa kidogo kidogo kwenye application ya simu ya Swahili. So kutokana na vitu ambavyo nimekuelekeza sasa hizi kuhusu wawekezaji, fanya viingie kichwani, lakini pia kumbuka ya kwamba ukidownload application ya simu ya Swahili utaweza kununua bidhaa mbalimbali kwa kulipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Tukutane wakati ujao. Mimi naitwa Post Venga.